Kwamba kuna amani na bunduki imenyamaza, na nimeweza kufungua mashule 19 ya Baringo North ambayo ilikuwa imefungwa na watoto wa pande hiyo. I want to report to you, Your Excellency, that there is peace now between the people of Baringo North na watu ya Elgeyo Marakwet. In fact, Mheshimiwa Rais, wanalalanga huko hata usiku, wanalambana kama asali kwa sababu ya amani. Mheshimiwa Rais, this peace interdenominational peace meeting last year was held in Kenyatta and it brought everybody together. Wacha niwaambie nyinyi ukweli. Unaona hiyo damu ya mchanga imekutanishwa hapa ya watu ya Baringo na Marakwet na West Pokot. Usije ukaweza kuleta shida. Hiyo mchanga inakula mtu. So from today, anybody thinking of banditry must end it in your mind because that is over. Ukicheza utakula na hiyo mchanga. Pili, Your Excellency, I also want to thank you that the security people that were deployed here of late have actually cooperated with all of us, with the church, and they have been able to silence the guns. Huyu RC ya Rift Valley, huyu muungwana, wachana na huyo jambazi, huyo mwingine amelienda kuomba gavana huko sijui ni wapi. Lakini huyu Oria ambaye umeweka hapa Rift Valley ameweza kutengeneza maneno mzuri na watu wa pande hii wote. Your Excellency, I want to thank you for the Baringo West sub-county ambayo ulitangaza ukiwa hapa. Sasa tuko na Baringo West, tuko na hapa Kerio Valley na tuko na Kolewa ndani ya Kerio Valley. Sasa jameni, yuko rais ingine ameweza kupenda sisi kupatia sisi sub county ndani ya nje ya mtoni ya River Kerio, left and right. Sini huyu. Your Excellency, sasa sisi katika bunge, sisi wabunge wote, we must ensure the President and the Minister of Interior has a budget to actually operationalize all the sub-counties that were created. Ni sisi katika bunge ambayo tunaweza kukata budget ili tuweze to operationalize hiyo locations pamoja na sub-locations pamoja na sub-counties so that we bring services closer to the people. Your Excellency, huyu bishop huyu amesema yote. You have actually read my mind. Your Excellency, wewe unasemanga mambo ni matatu. Ya kwanza leo mambo tatu ni hii. What changes? Kwa sababu bunduki haiwezi kuamuka kwa chini na kwenda kupiga mtu risasi. Ni kichwa ya mtu na roho ya mtu. Ndio inashika bunduki, inaamusha, inatembea, inaenda kuua mtu. So mambo ni matatu. Number one, Your Excellency, that we now need to support all of us is the spiritual transformation of the people of Kerio Valley, ili tuweze tuondoe roho ya shetani na roho ya uchafu katika watu ya sehemu hii, ndio washike barabara moja ya kupata nafasi ya kwenda mbinguni. Pili, Your Excellency, is the economic transformation. The economic transformation, Your Excellency, will change the mindset. Let us do irrigation along the buffer zone. Kwa hii Kerio yote 500 meters across kuelekea Tiaty, across Baringo North, pande ya Marakwet, hii buffer zone yote tuweke irrigation. Hakuna mtu ataingia hapa. People will have a mindset change and they will be able to produce food for our people. Thirdly, Your Excellency, education. Kama tunataka tutoe kitu iko hapa kichwa ndani ambaye ni mbaya na roho, tuweke integrated boarding schools along this border ya Elgeyo Marakwet mpaka huko Turkana, mpaka huko Baringo North. Watoto ya Watugen, ya Pokot, ya Marakwet, ya Turkana wasome ndani ya shule moja, wakuwe na mwalimu mmoja na pasta moja. That will actually be an everlasting operation to restore peace and dignity in Kerio Valley. Your Excellency, wewe ukitangaza leo through Article 223, Your Excellency, get resources. We shall support you in Parliament to ensure that we pump resources along here and the whole place will be changed, Your Excellency. Your Excellency, hii barabara Kamket amesema, barabara kutoka wewe unajua ulitusaidia ikazama Barwessa. Your Excellency, that is the socio-economic transformation. Tuunganishe hii barabara kutoka Barwessa all the way to Kamisino na ivuke pande ile ingine, Your Excellency, ikuwe lami. Vile vile hii ya Elgeyo Marakwet kutoka hapa all the way to Biretwa.
Socio-economic transformation of the Kerio Valley. Your Excellency, connect the road from here all the way to Muke in Laikipia, socio-economic transformation of the Kerio Valley. Your Excellency, the long road that will change the economy of this region, Your Excellency, is from Chemolingot through Kapedo to Lomelo, to Napoitom, to Lokori, to Lokichar in the other side. And the one that connects from Lomut to Amaler to Lokwamoding and joins the other highway to Southern Sudan. Your Excellency, that is the transformation of the people of Kerio Valley. Your Excellency, finally, mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu sana ya kwamba your second term is loading. Your second term is loading, Your Excellency. Why? If you are able to come to Kerio Valley and restore peace in Kerio Valley, Your Excellency, I want to assure you that we shall be truthfully your soldiers. Nyara mwagane biikab koroni. Rori yongo keletetab ng'o. Nani anacheka na meno ya nani? Si kila mtu anacheka na meno yake? Kutoka leo tucheke na meno yetu. Tumeelewana? Tucheke na meno yetu. Your Excellency, huyu Kipchumba Murkomen. Murkomen, hii kitu ambayo umepewa bro, itakuinua au itakusamisha. Wewe tumie hii kitu kwa sababu rais ameangalia akasema lete niweke waziri mtu kutoka nyumbani ambaye anaelewana na bandits. Sasa the ball is on your court and I am sure, Your Excellency, you have a strong person in Murkomen. He will be able to change this security target and give us an opportunity to be able to deliver for your people. Your Excellency, kwa niaba ya watu ya Baringo North tunasema shukrani. We are still waiting for something and we are praying that that something lands in us. Hiyo something, Mheshimiwa Rais, kiyai akwai kikany kosokanech North Baringo, Your Excellency. Asome amkamaning'etab kei kole keinai akwai age tugul nami meting'ung ak inone kikanyech kosokan Baringo North, Your Excellency, sioro kuriyan biik tugul kemi serikali moja, Your Excellency. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, long lasting, Your Excellency. Your second term is loading. We as your soldiers, we shall soldier on with you until we deliver. Thank you and God bless you.
Wacha nimkaribishe Mheshimiwa.